Tupo katika soko la Kadunduli hapa. Mimi ni Mwafrika, mfanyabiashara bila shaka ambaye yupo katika soko hili. Na mawili matatu tupate kujua, maana tunaona kuna miwa, unajua miwa ni mitamu na Kagera kumebarikiwa kuwa na vitu vingi sana. Bro, habari yako?
Eshi.
Habari kabisa.
Kabisa kabisa.
Majina?
Kwa jina naitwa Peter Elikana, nazaliwa wilaya Ngara, mkoa wa Kagera.
Katika kata ipi gani?
Kijiji cha Mkalehe, kata ya Kanazi, wilaya Ngara.
Unalima mwenyewe miwa?
Eh.
Okay, sasa labda ni faida gani ambao wanaipata watumia wa miwa?
Miwa watu wanaotumia unapata kipato cha familia, kukuza mapato ya kifamilia kama vile kusomesha watoto au kama sisi vijana kujiendeleza katika kiuchumi. Ukipanda miwa unaweza kuuza kila msimu kwa sababu miwa inazaa watoto wengi sana. Ndio ukipeleka sokoni unapata kipato kikubwa sana. Ndio sababu tunalima miwa huku Ngara.
Okay,
Nani cha Mkalehe, wilaya Ngara, kata ya Kanazi.
Karehe miwa sana. Okay, mbali na miwa labda unafanya unalima kilimo gani kingine?
Kilimo cha maharage, kilimo cha mahindi ndicho kinachopatikana katika wilaya Ngara huku.
Lakini mimi nataka nijue yani faida nikiwa nanunua miwa na kula, yani napata faida gani nikila mua?
Ukiwa unakula miwa unaongeza sukari mwilini, alafu unaongeza sukari kwa sababu miwa inaongeza sukari mwilini, ndio faida ya miwa. Na kupunguza nani kiu.
Kama una kiu inapungua.
Inapungua kiu kabisa.
Sawa, labda unapitia changamoto gani kwa biashara yako hii?
Biashara changamoto kubwa ni kwa sababu ya nani umbali. Tunapotoka ni nani umbali sana. Kuleta hapa sokoni tunatumia gharama kubwa kuifikisha hapa sokoni.
Kwa majina malizia.
Kwa jina naitwa Peter Elikana, nazaliwa katika kijiji cha Mkalehe, kata ya Kanazi, wilaya Ngara, mkoa wa Kagera, nchi ya Tanzania.
Okay, asante sana.
Haya, poa.
Okay, bwana mtazamaji wa Simamia TV, bado tunaendelea na mahojiano, lakini hapa mbele kuna mzee wangu babu. Shikamoo. Majina unaitwa nani? Unaitwa? Okay, ni mkazi wa wapi?
Mkazi wa hapa kijiji cha Kumnguzuza.
Okay, tumekukuta hapa sokoni, unafanya biashara au umekuja kuemea?
Na biashara yoyote nakuja kuemea.
Umekuja kuemea?
Ndio.
Okay, vipi kwenye upande wa umesema unatokea eneo gani?
Hapa hapa nilipo.
Hapa hapa ulipo.
Nyumba yangu ni ile pale.
Okay, kumbe nyumba yako iko mbali?
Pale pale.
Okay, una muda mrefu sana maeneo ya Ngara. Kwa kuishi umeona soko, unaweza kutuambia kidogo historia yake, labda lina historia gani?
Historia yake sio kikundi kiumenikuta baba.
Mwaka gani labda lilianzishwa ili ambapo Umesahau?
Nisahau sana Mm.
Lakini lina muda mrefu.
Muda mrefu.
Okay. Unafanya nani shughuli gani wewe?
Shughuli ni mkulima tu.
Mkulima? Unalima mazao gani hasa?
Mahindi, maharagwe, mahogo ndio kazi yangu ninayofanya.
Na ambao unafanya kwa ajili ya kula au pia kwa kufanya biashara kuuza?
Niuze tena watoto wangu wafe na njaa.
Kwa hiyo unafanya kwa ajili ya kuhudumia familia yako ikae vizuri.
Na hudumia familia yangu ikae vizuri.
Okay. Wape salamu sasa watoto zako, huenda wakawa wanakuangalia.
Wanani?
Watoto zako wewe.
Watoto wangu Tumusifu nimempa salamu. Mungele nimempa salamu. Shukrani nimempa salamu. Teodora nimempa salamu. Wengi tu wananisahau.
Okay. Hivi umeshuhudia viongozi wangapi hapa ukiwa Ngara? Yaani namaanisha wabunge tangu wewe uwepo eneo hili.
Wabunge? Mbona ni wengi.
Wengi?
Wengi.
Sana.
Sana. Siwezi nikawahesabu.
Ushawahi kuingia hapa kwenye siasa?
Siasa? Sijaingia kwenye siasa mimi.
Hata kuingia kwenye uongozi wote, maana tunajua umri wako.
Sijaingia kwenye uongozi wote.
Kwa nini labda kutamani kuingia kwenye uongozi?
Siwezi.
Huwezi? Kwa hiyo unafurahia tu ukiona watu wanakuongoza mambo yanaenda fresh.
Basi, waniongoze, mimi sitaongoza.
Malizia kwa majina yako.
Jina langu ni Simeo Mariko Vishaka.
Okay, asante sana.
Asante.
Mtazamaji wa Simamia TV, huyu alikuwa ni mzee wetu, lakini mbele nipo na anko. Habari yako?
Kwema.
Unaitwa nani kwa majina?
Jina Wilson Mariko.
Ni mkazi wa wapi?
Wa Mkasenyi.
Unafanya biashara gani labda?
Hapa nauzaga miwa.
Miwa. Sukari. Kagera sukari bwana, ndo miwa kama hii.
Ndio hiyo hiyo yenyewe hiyo.
Sukari ambayo Tanzania nzima tunakula pia ni miwa, miongoni mwayo inatoa sukari ni hii pia hiyo.
Hiyo hiyo.
Labda umeanza lini kufanya hii biashara?
Kuanzia na miaka kama 3.
Okay, unalima mwenyewe ama unalangua mahali?
Nalankua, alafu nafanya biashara.
Hivi una changamoto gani za kufanya hii biashara yako?
Changamoto iliyomo tu ili kutafuta sabuni na angalau na lishe la watoto tu basi. Nikishafanikiwa hilo basi watoto wanaishi vizuri, kusoma vizuri, hakuna shida.
Okay, umesema ni mkazi wa wapi?
Wa Mkasenyi,
Okay, wilaya.
wilaya Ngara.
Mimi nakushukuru sana.
Asante.
Okay, mtazamaji wa Simamia TV, alikuwa ni anko hapa ambaye tumepiga naye story mbili tatu, lakini sio mbaya tukiangazia. Mbele yangu kuna mama hapa, naweza nikamsalimia kidogo. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Majina unaitwa nani?
Mariamu Wilson.
Ni mkazi wa wapi?
Wa Mabao.
Unafanya biashara gani hapa?
Miwa.
Miwa. Hii ambayo tunaiona hapa. Okay, hii biashara yako una muda gani tangu uanze kuifanya?
Miaka 2.
Miaka 2. Sasa inakusaidiaje biashara yako kuendesha familia yako na maisha yako?
Inanisaidia kwa sabuni na chumvi na matumizi ya watoto.
Okay, kuna vijana ambao wana umri kama wa kwangu, wa kike, wa kiume, wanachagua kazi. Yaani hawataki kukaa kwenye kazi kama hizi, wanataka kupata kazi za kukaa labda maofisini na kazi zingine ambazo rahisi rahisi. Unawaambia nini?
Nawaambia wafanye kazi.
Okay, malizia kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Mariamu Wilson.
Okay, nikushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji wa Simamia TV, alikuwa ni mama ambaye alikuwa anazungumza naye, na lakini pembeni yangu kuna brother hapa, ana pose moja kali sana kwenye chombo. Bro, mambo vipi?
Fresh fresh.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Samuel Pascal.
Okay, vipi hapa umekuja ni una biashara unaifanya ama umekuja kuemea?
Hapana, nimesubia rafiki yangu amenunua mua.
Ah, kuna rafiki yako anakuja kununua mua. Labda wewe kwa uzoefu wako ili soko lina utofauti gani na masoko mengine?
Ili soko kwa kweli mimi ni mgeni, mimi ni mkazi wa Rulenge, kwa hiyo siwezi kujua tofauti.
Ah, umetoka Rulenge mpaka huko. Umekuja kwa ajili ya hili sehemu ya hili soko au?
Nimekuja kutembea tu.
Okay, sawa. Unafanya biashara gani labda kwa maeneo ya Rulenge kule?
Mimi ni mkulima wa kawaida tu.
Ah, Rulenge sehemu gani kule unapokaa?
Rulenge ya Mbuba Mbuba.
Mbuba. Okay. Sawa, mimi nikushukuru sana. Malizia kwa majina.
Samuel Pascal Segwas.
Okay, mtazamaji wa Simamia TV, nadhani tunamaliza kwa hivyo baada ya kuongea na watu kadhaa walipo katika soko hili la Kadunduli. Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G. Kipindi ni Tiririka.